Mwanadada Kajala baada ya kuona Rayvanny ameweza kutoa video, ametoa wimbo ambao unasema kwamba wanaweweseka. Yeye kama mama, watu wengi walikuwa wanasubiria hivi kweli mama mtu kalizia kabisa mtoto wake anashikwashikwa vile, kalizia kabisa, au mama atasemaje? Huenda kwa sababu unaweza kusema, wengine wanasema kwamba huenda Rayvanny amemdanganya Paula, wakaenda kufanya video lakini mama alikuwa hajui. Sasa walikuwa wanasubiria Kajala atasemaje baada ya kuiona ile video au itakuwaje. Lakini wengine wakasema kwamba kwa sasa hivi Rayvanny alipofikia, sidhani kama mama hajui kinachoendelea baina yao. Lazima kabisa anajua kila kitu kinachoendelea kwa sababu wanayaona. Rayvanny pia huwa anaongea kwenye interview tofauti kuhusiana na mahusiano yao kwa sasa. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba kabisa mama atakuwa anajua kila kitu mwanzo mwisho. Kwa hiyo ambao wanahofia kwamba hawa wawili hawapendani kiukweli, watoe wasiwasi kwa sababu mama anafahamu kila kitu. Sasa baada ya kuwa Rayvanny kaposti ile video, na si video ukiangalia inakaribia views 700,000, maanake iko vizuri sana. Kajala pia akasema kwamba hapana, siwezi nikakaa kimya wakati hiyo video ni ya mtoto wangu, mkwe wangu, acha niwasapoti na mimi kama mzazi niweze kutoa baraka, kwa sababu hii pesa ambayo inapatikana pia hata Paula inamsaidia. Watu wasema wengine kwamba huenda pia Paula kuwa video vixen humo akalipwa pesa. By the way ni ukweli, kwa sababu hata Zari the Boss Lady kwenye ile video ambayo Diamond aliweza kumshirikisha aliweza kuonekana Zari. Zari anasema kwamba Diamond huwa anasema kwamba alimlipa pesa nyingi sana, hajawahi kulipa pesa nyingi kiasi kile kama alivyomlipa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mimi naamini hata pia Rayvanny atakuwa amemlipa Paula pesa nyingi. Sasa Kajala yeye amekuja kupost hiyo video na kuja kusema kwamba brand new video wanaweweseka is out now, link ipo kwa mtoto wangu Rayvanny. Rayvanny akaja kucomment na kusema kwamba asante sana mamangu au mama Chui. Sasa kwamba hii nyimbo simngerushiana tu WhatsApp, mbona mnatukera? Sasa kwamba mwanao anamharibia nyota Vanny Boy wetu, siku hizi hata nyimbo zake hazipendezi tena, amekuwa wa ovyo ovyo sana. Wanasema kwamba mtaachana tu na wapuzi nyie. Wanasema kwamba hivi umekubali mwanao kuwa na Vanny Boy kabisa, ila jamaa mtulivu sana Rayvanny. Asante Kajala, yajayo yanahitaji uvumilivu. Wanasema kwamba chuo anaenda lini au ndo kwanza umeshamuuza kwa Rayvanny? Wanasema kwamba Kajala, hem tuambie basi ukweli. Ehe jamani, hadi wewe mama unasema wanateseka watu, wanaweweseka kweli? Ngoja nisubiri posti ya Majani nione kama naye pia hata mposti mtoto wake. Mama nijua utakaimia, kumbe ndio una support. Baadaye tena Kajala kaja kaongeza picha zingine na kuja kusema kwamba akasema kwamba never abandon yourself, akasema kwamba tuendelee kuweseka jamani, by my son Rayvanny Vanny Boy, tuendelee kuenjoy ngoma yake. Akasema kwamba Baba Levo akasema kwamba mwezi Aprili huo, akaja kusema kwamba kumekucha, mambo ni moto. Akasema kwamba du, huyu mwanamke ni mzuri. Kwa hiyo na wewe unaanza kutuchamba kama ilivyotuchamba Rayvanny, sio? Haya, hongera sana mama kwa vichambo vizuri. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa mama mzaa Chema, mama Paula Kajala mwenyewe. Na comments zimekuwa ni nyingi sana, wanasema kwamba tutazeeka watoto wa mama. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako nimepita nayo. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, basi usisahau kusubscribe na kulike na comments ili uendelee kuwa mwanafamilia OG kutoka HD Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndo mara ya kwanza, usisahau pia turn on notification, unagusa alama kengele itakayotokea baada ya kugusa subscribe, kuja kisha kupata zote ambazo mimi nakuwa napita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.